Wa West TV.
Na ni siku nyingine ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Mtazamaji wa West TV, nikukaribisha tena tupate kuchambua yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo, tutakwenda kugusia kambi ya klabu ya Simba Sports Club kule nchini Uturuki. Nini kinaendelea huko? Michezo mbalimbali klabu ya Simba ya kirafiki ameicheza na ameendelea kuwasha moto, na siku ya jana kampiga mtu goli 4-1. Willy Onana, Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala unaambiwa waliziona nyavu za Batman Petrolspor ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uturuki. Nini kinaendelea huko katika kambi ya klabu ya Simba? Tutakwenda kujuzana hapa hapa. Huku kubwa jingine ni kumuhusu golikipa wa Kibrazili ambaye inasemekana huenda Simba wakamwacha kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata katika mazoezi. Huku Simba wakitoa taarifa hiyo, wadau mbalimbali mtaani nao wamekuja na taarifa zao kumuhusu golikipa huyo. Hilo pia tutakwenda kuligusia kiundani kabisa, lakini tutakwenda kuigusia klabu ya Yanga ambapo Hafiz ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Young African akitokea huko nchini Ghana. Tutakwenda pia kugusia Fiston Mayele ameshatambulishwa huku katika klabu ya Pyramids kule nchini Misri. Je, ataweza kuwasaidia watu hao au ni plani tu ya vilabu vya ukanda wa Mashariki ya Kati kuharibu vikosi vya Tanzania kutokana na kumchukua Mayele na washindwe kumtumia, kama ambavyo Jose Luis Miquissone alisajiliwa na National Al Ahly lakini wakashindwa kumtumia, lakini Walter Bwalya alisajiliwa pia na Ahly akitokea Nkana na pia akashindwa kutumika. Lakini pia kimataifa tutakwenda kugusia usajili mbalimbali. Sasa Kylian Mbappe unaambiwa naye anataka kuweka rekodi ya dunia. Je, ataondoka PSG au ataendelea kusalia? Hilo pia tutakwenda kuligusia. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Za Spoti, gazeti la Wamachinga, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, bila kusahau gazeti la Zanzibar Leo na gazeti ya Sauti ya Mara. Lakini pia nikuombe na nikusika na mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tu tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa inaanza kwa kusema amchambua kwa mabao ya vichwa Msonda Mzize kumkaribisha na hat-trick. Bana, huyo ni Hafiz ambaye ni mrisi rasmi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Yanga. Unaambiwa amekaribishwa huku Musonda pamoja na Mzize wakipiga hat-trick katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Magereza uliofanyika huko Avic Town. Beki huyo Hafizi atawaua. Bana, hiyo ni kauli ya beki ambaye ameshawahi kucheza na mchezaji huyu striker wa mpya wa klabu ya Yanga Hafizi anakwambia atawaua watu, kwa hiyo wajiandae watu kufa msimu ujao mbele ya mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga. Lakini mchezo wa kirafiki siku ya kesho katika uwanja wa Liti Singida, Singida Fountain Gate watakuwa wakimenyana dhidi ya AC Vita. Na kutoka ndani ya kambi ya klabu ya Simba Sports Club huko nchini Uturuki unaambiwa Simba yapiga mkwara, mtaumia. Kocha apata mifumo mitatu ya mauaji. Kipa Mbrazili apigwa chini asakwa mpya. Bana, unaambiwa kwa golikipa Mbrazili anakwenda kuachana na klabu ya Simba. Kocha golikipa mwingine anasakwa kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata katika mazoezi. Lakini pia unaambiwa kocha Roberto Oliveira amepata mifumo mitatu ya mauaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na kama tunavyojua yeye ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia kuna muda anatumia mfumo wa 4-3-3. Hatujajua huo mfumo mwingine ambao anakuja nao watatu utakuwa ni mfumo gani. Tuendelee kuwa pamoja Tutakwenda kukudodosea na kwenda kukutafutia mfumo gani huwa watatu ambao kocha Robertinho anaweza kwenda kuutumia, huku katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ikiwa imesheheni watu wengi sana na watu wote ni mashuhuri. Je, ataweza kuwaweka na kuwatumia? Ngoja tuone akili ya Robertinho. Lakini ulimwengu wapewa masharti Singida FG, yani Fountain Gate. Lakini Mandonga Kiduku da bani katika usiku wa vitasa juzi wa Tanzania ambao walipewa dhamana ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini walishindwa. Wa Tanzania hawa ni kutoka Morogoro, yani Mandonga na Kiduku wote walipigwa katika mapambano yao, huku Hojlund anaambiwa kunogesha vikosi vitatu huko Manchester United baada ya kukamilisha usajili siku ya jana. Lakini gazeti la The Sport habari kubwa nakwambia Robertinho funga kazi, asema kikosi kimewiva 100%. Kajula aitaka Super League bana, naambiwa kocha Robertinho amekili, amethibitisha kwamba Simba kwa sasa ipo kamili gado 100% na yeyote ambaye anaitaka na aje. Hiyo itaenda kuanza katika mchezo dhidi ya Power Dynamo tarehe 6 pale katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo klabu ya Simba atakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa katika Simbaday. Lakini Yanga wataisoma waleta mwingine kundini. Huyo bwana ni mshambuliaji ambaye anaitwa Hafizi, ambaye wengi wanasema ni mrithi sahihi na mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa la kuambia Pyramid yamtambulisha rasmi Mayele mchezaji wake. Huku Simba yashinda 4-1 mechi ya kirafiki kambini Uturuki bana. Magoli ya Simba yakifungwa na Willy Onana, pasi akipewa na Saido Ntibazonkiza, lakini Saido Ntibazonkiza akaja akafunga, pasi akipata kwa Shomari Salum Kapombe, lakini mwisho wa siku Fabrice Ngoma akatoa pasi mpenyezo kwake Mohamed Hussein Tshabalala na yeye akafunga, bila kusahau goli la mwisho likifungwa na John Raphael Bocco, pasi nzuri ambayo alipewa na Kibu Dennis Prosper. Lakini kwenye michuano ya wasichana chini ya miaka 18 Tanzania ya wachapa Zanzibar katika michuano ya CECAFA wasichana. Na gazeti la Nipashe habari kubwa anakuambia Yanga na sababu kumsajili Konkoni. Hafiz Konkoni huyu ni mshambuliaji ambaye wengi wanakuambia huyu ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Simba kumtema kipa Mbrazil, vipimo vya afya yabainisha tatizo, Robertinho asugua kichwa, aletewa Mslovenia na wengine. Kocha Robertinho anapitia kipindi kigumu sana kwa sasa kutokana na golikipa huyu Mbrazili ambaye aliletwa ndani ya klabu ya Simba. Unaambiwa kuna mambo yamempata, mambo sio mambo, huku wengine wakisema sheria haimruhusu kucheza Tanzania. Kwa hiyo Simba wametumia ujanja kwa ajili ya kuachana naye. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Fiston Mayele atia rasmi saini yake Pyramid kule nchini Misri. Lakini Twaha Kiduku achezea kichapo kutoka kwa William wa Afrika Kusini. Yanga wamtambulisha mrithi wa Mayele ni Hafiz Konkon kutoka Ghana. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yamtambulisha mrithi wa Mayele ambaye ni Konkon huyo. Simba yataja siri ya mafanikio kimataifa. Na gazeti la Sauti Mara habari kubwa la kuambia Mbappe ataka rekodi ya dunia bana. Haya ndiyo yaliyoandikwa na kuchambuliwa siku hii ya leo katika magazeti. Asante kwa kuwa nasi na usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya leo na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukichapisha. Asante na nikutakie siku njema.